Alipo mama, vijana tupo, Majaliwa juu, Filipo Mpango juu, Samia Tanzania. Tulikuwa tunaumia na mawazo, wapi tutapata rais mzuri jamani, teketufuta machozi tukasahau yaliyopingwa zamani. Tulisikata chelewa, Rais Samia kuwa naye kazini, tunachomwambia natuelewa, tunampenda tupenda tusimwacha jamani. Gari pesa tuna, ila mengine utapata Samia, kama kura utapata, shirikiano utapata, tunakupenda Rais Samia. Gari pesa tuna, ila mengine utapata Samia, kama kura utapata, shirikiano utapata, tunakupenda Rais Samia. Wewe wengine kuongoza Tanzania, kitambo liko kiongozi, tupende tukupende, pamoja kujenga nchi. Iwezekane tofauti tutapotea. Wewe wengine kuongoza Tanzania, kitambo liko kiongozi, tupende tukupende, pamoja kujenga nchi. Iwezekane tofauti tutapotea. Unavyoongoza hadira mama, we ni rais bora. Unavyoongoza hadira mama, we ni rais bora. Sema nini tufanye ili kuleta maendeleo Mama Samia. Nini tufanye ili kuleta maendeleo Mama Samia. We ni rais mwenye wingi ubunifu, tumeko.
Nauliza tu kwamba kuna watu waliosahaulika, hasa ili na ni shirika la TASAF. Ina maana kwamba kuna wagane, wajane na wamama ambao wanaume lakini uwezo wao ni mdogo sana. Majina yao hayajaingizwa katika ule mfumo ambao nao wanaweza kusaidika, wamesahaulika. Kuna wengine ambao hapo mwisho walipeleka majina yao na hayajatoka mpaka sasa. Je, chama kama chama ina uwezo gani wa kuwasaidia ili nao waweze kupata haki, angalau wanyanyuke kutoka hatua moja kwenda nyingine?
Pale hospitalini tuna changamoto moja kubwa pale kliniki. Kweli tuna kliniki, lakini pale kliniki tuna vitanda viwili tu vya wazazi kupumzikia baada ya kujifungua. Kwa maana hiyo mimi naomba kwamba serikali iangalie tuongezewe jengo la wodi ya wazazi.
Kwenye tawi la Kabambe kuna tatizo kubwa la umeme kama alivyosema diwani.
Huu umma wa Tanzania unatuuliza sisi mabalozi kwamba kwa nini serikali ya Magufuli iliyotangulia inawapendekeza mabalozi kupitisha moja kwa moja ndio waamuzi wa mwisho katika uchaguzi. Kwa nini sio ridhaa kama vile zamani, kila mwananchi awe na uhuru wa kumchagua moja kwa moja kiongozi wake kuanzia ngazi ya diwani, wabunge na rais? Hilo ni swala la pili.
Lakini changamoto ya pili ni ya umeme, na hii ni mara ya pili inazungumzwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi ningekuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kwa kuwa hii sio haipo ndani ya wilaya kwetu ya kiumeme, ningelimuomba Mheshimiwa Diwani, kwa sababu Jumanne ni siku yangu ya kuingia ofisini, Mheshimiwa Diwani aje ofisini, tukutane Mtwambu, tuweze kwenda kwa Karatu, nikazungumze na watu wa TANESCO kama mwenyekiti wa halmashauri, ili nikuletee ripoti ya majibu niliyopata kwa wenzetu wa TANESCO kutoka mji wa Karatu.
Kaya maskini huwa kuna vigezo. Kwa hiyo kwa awamu ile walitoa vigezo ambavyo mkutano mkuu uliweza kuchagua wale wajumbe wakaingizwa kwenye ule mradi wa TASAF. Sawa wananchi? Hivyo basi kwa awamu nyingine tena mradi huu utakuja, wale ambao hawakubahatika kuingia kwenye ule mradi wa TASAF ili waweze kujitokeza kwenye mikutano mikuu ili waweze kusaidiwa na wenyewe waweze kupata hizi fedha za TASAF. Sawa jamani? Kwa hiyo wanapoitisha mikutano mikuu, chonde chonde, naomba mtoke mshiriki ili muweze kuchaguliwa na kuweza kuingizwa kwenye hii miradi ya TASAF.
Muendelee na muunganiko huo huo, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu, na hatupendi kama chama ngazi ya wilaya, hata mkoa, hata taifa, migogoro ya aina yote. Na niwasihi kama kuna kata zingine kwa kweli waache migogoro ya hapa na pale. Tukigundua kama we kiongozi, iwe ni mwenyekiti, unakosa maadili na kusababisha migogoro, kwa kweli tutakula sahani moja na wewe. CCM oye!
Lakini jambo la uchaguzi lina mambo mengi. Muda utakapofika kila mtu ataruhusiwa kwenda kugombea, lakini sio Kwa sasa mtu huenda ukamsumbue mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji aliyopo madarakani, la lengo la kumweka mtu unayemtaka wewe au kwenda kujifanyia wewe kampeni ili uweze kumuondoa mwenyekiti aliyopo. Muda bado, muda ukifika tutatangaza na kila mtu atachukua fomu. Lakini kwa sasa itambulike, mwenyekiti wa kitongoji ni mmoja na mwenyekiti wa kijiji ni mmoja, diwani ni mmoja, mbunge ni mmoja na rais tunaye mmoja, Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine tusubiri muda ukifika.
Ya maendeleo ni lazima kama Chama cha Mapinduzi tuje kwenu kusikia ni nini, kujua kama miradi yale yaliyokuwa yanasomwa na mwenyekiti wa halmashauri, sababu huwa tunampa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na diwani aeleze kwa kirefu sana nini ambayo serikali ya Mama Samia amefanya. Mama Samia hoye, ambaye kwa kata peke yake ya Selela tumepata kwamba fedha nyingi sana zimeletwa huku. Ninachowaomba mwenyekiti wa halmashauri pamoja na diwani mkishirikiana pamoja na diwani wa viti maalum, niwaombe sana. Niwaombe sana. Nilipita pale kwenye vyoo, mlituahidi kwamba hivyo vitakamilika kwa muda mfupi, na mimi naelekeza kama chama kwamba mradi huu wa vyoo ukamilike haraka sana ili iendelee kutoa huduma kwa wanafunzi na kwa jamii hii ya Selela, kwa wanafunzi wa shule ile.